Popat anakata viuno.
Sio Azam.
Eh, nimemshana pale na Popat. Anamwaga mauno hatari ndugu yangu. Oh. Mimi nilikuwa najua ni mechi ya ligi, kumbe ilikuwa ni fainali. Wameshangilia kweli kweli rafiki yangu. Nakuja hapa nimeona wachezaji pia wamekuja na wake zao, familia. Yaani kama kuna medali wanavishwa. Kumbe ni pointi 3. Ah, timu ndogo bwana. Ah, ndugu zangu ni bismillah.
Ali, kwa mara ya kwanza msimu huu mmepoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwenye miongoni mwa viwanja ambavyo mmevizoea kutumia kama uwanja wenu wa nyumbani.
Yeah.
Hii mmekuwa disappointed kwa namna gani ama kwenye level ya management hili mmelipokeaje?
No, ni football. Ni football na sisi kama Young Africans cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mechi imalizika salama kwenye football, hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30. Sio kwamba utakwenda utashinda utashinda kila mechi. Chatokea kuna moment utapata sare, kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kwelikweli.
TV3. TV3. Game on.